Na umeme, yaani kilomita zile zinazosema imo ndani, lakini mgao tu wa nafikiri wa watu wa nani wa TANESCO hawakuweka vizuri utaratibu huo.
Hongereni sana kwa kweli, nawapongeza kwa kazi kubwa kwa kuja kunisubiri. Hongereni sana. Ng'haya oye! Lakini hata leo mmevunja rekodi. Lakini mimi kama chombo chenu, kama chombo cha wananchi, diwani na wenye viti wa vitongoji na mwenyekiti wa kijiji na mbunge ni chombo chenu, chombo cha kuwasikiliza, chombo cha kubeba, chombo cha kuwasemea. Wajibu huo sisi kama viongozi wenu tumeutimiza. Tumemweleza Mheshimiwa Rais, na Mheshimiwa Rais ameendelea kuleta fedha kama ambavyo miradi yenu imesomwa hapa. Naunga mkono kwamba majengo yaliyobaki kwenye kituo chetu cha afya, naomba mtuache tukatafute fedha ili tuweze kukamilisha, kwa sababu Mheshimiwa Rais anajua bado tuna vipolo hapa. Lakini tumpongeze Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo Wanang'haya ameendelea kututendea. Kapondo ndugu zangu watu wa Ng'haya, vikundi vyote hivi vilivyosemwa vya kondoo, vikundi vya kilimo lishe, lakini Wanang'haya mmenufaika sana. Sekondari yetu kama ambavyo amezungumza hapa Mheshimiwa Diwani, tumeipatia fedha ili tukamilishe lile jengo la hostel, na tumeziombea shule nne: shule ya Kabila, shule ya Ng'haya, shule ya Kinango pamoja na shule ya Utare. Na zote hizo zimepata hela kwa ajili ya kukamilisha hostel. Tuna imani kwamba sio muda mrefu Mheshimiwa Rais atakubali hizo shule ziwe kidato cha 5 na kidato cha ngapi? Cha 6. Haya oye! Hiyo ndio kazi kubwa ambayo tunaendelea kuifanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, diwani ametaja hapa, Mheshimiwa Rais ametupatia bilioni 11 kwa ajili ya kutengeneza daraja la kisasa ambalo litapitisha magari mawili kwa mara moja, lingine linatoka Magu, lingine linatoka Ng'haya. Mheshimiwa Rais, kwa kweli watu wa Magu miradi tukiitaja ni mingi, kwamba itoshe kusema nyinyi watu wa Ng'haya mmepata fedha nyingi. Pongezeni Mheshimiwa Rais, bilioni 11 sio ndogo. Bilioni 11 sio ndogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Rais ametupatia fedha. Pigeni makofi kwa Mheshimiwa Rais. Kwa ndugu zangu, hatuna sababu ya kutoendelea kupongeza Mheshimiwa Rais. Tarehe 20 mwenge uko hapa, chai itanywewa hapa, vikundi viko vya kutosha hapa ambavyo miradi yao itakaguliwa na mwenge. Niwaombe watu wa Ng'haya, kwa sababu mmepewa heshima hiyo, tunaupokelea Kabila, na kwa sababu rais amewapenda, mimi mbunge wenu nimewapenda, mkuu wa wilaya anaendelea kuwapenda, naomba tujitokeze kwa wingi, tuje mapema. Sasa tarafa itakuwa saa ngapi? Sasa tarafa ilikuwa tendaji itakuwa saa ngapi hapa? Kwanza bebe, kama tunapokea pale mapema
12.
Watu waanze kufika saa 1, watu waanze kufika saa 1, hata kama tutachelewa saa, mko wengi, tuwajulishe na wengine. Niwaombe sana, heshima ambayo Mheshimiwa Rais ametupa, heshima ya miradi ambayo tunaendelea kupewa, ni vizuri tukawepo hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, madarasa mlioyajenga mawili haya, moja liko tayari, fedha zake zimeingia, tunaamini kwamba la pili tutalikamilisha. Kwa ndugu watu wa Ng'haya, Ni mambo makubwa ambayo tunafanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuunge mkono. Nimeona wananchi wa kokoto na mchanga, jumla kama shilingi ngapi hapa nimeona? Moja kwa ajili ya ofisi yenu ya kijiji. Ng'haya oye! Ng'haya oye! Aloko kotochera kumayo. Unemokotochera kako chene. Kwa hiyo Mheshimiwa Samia, Samia, Samia oye!
Kila ukija unaambiwa daraja. Sasa hivi umepewa bilioni 11 kwa ajili ya daraja la Ng'haya. Sio hela ndogo, ni hela kubwa sana. Bilioni 11, wanaojua kuziandika wanajua nini kinaenda kufanyika pale. Mengine utaelezea. Ila kuna shule yetu ya msingi Busaranga, Mheshimiwa Mbunge, ni chakavu sana. Kati ya shule chakavu za wilaya ya Magu ni hiyo shule ya msingi Busaranga. Pamoja tunajitahidi kutengeneza madawati, kujenga vyumba, lakini ni chakavu sana. Naomba siku moja upite uhakiki. Mimi wanatamani hata ifungwe, lakini watoto wataenda wapi? Kwa matatizo yanaenda yanapungua kulingana na kipindi kinachoenda. Nisiwe msemaji sana. Nisiwe msemaji sana. Mimi nakukaribisha uongee na wanang'haya, karibu sana.